Kusema mapinduzi tutashinda lazima. Siku ya kwenda kwenye boma Januari 11 tutalima. Ayo ndio kasema, ndio bega kwa bega, ndio ndio kweli kasema, ndio ndio bega kwa bega.
Amiri jeshi popote ulipo, nitakulinda, nitakulinda milele ilo jeshi. Amiri jeshi popote ulipo, nitakulinda, nitakulinda, nitakulinda milele ilo jeshi. Askari we,
Vitani hiyo mama.
Askari we, vitani hiyo mama. Askari we,
Vitani hiyo mama.
Askari we, vitani hiyo mama. Sema anakwenda,
Anakwenda Kongo, Sanje, Platuni kamanda vitani hiyo mama.
Sema anavaa,
Anavaa kombati, koti, kofia la chuma vitani hiyo mama.
Tena anabeba,
Anabeba bunduki, gesi, kibuyu cha maji vitani hiyo mama.
We askari we,
Vitani hiyo mama. Askari we, vitani hiyo mama.
Askari we, vitani hiyo mama.
Askari we, vitani hiyo mama.
Tena anakwenda,
Anakwenda Kongo, Saje, Platuni kamanda vitani hiyo mama.
Tena anabeba,
Anabeba bunduki, gesi, kibuyu cha maji vitani hiyo mama.
Tena tembea tembea wewe tembea tu.
Moja, mbili, tatu, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
Tatu, nne, tano, moja. Wote kama mwalimu.
Tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Asante sana ndugu waandishi. Jina langu naitwa Brigedia Jenerali Saidi Hamisi Saidi, ni mkuu wa brigedi ya Nyuki, lakini vile vile ni mkuu wa kamati ya ulinzi na usalama ya Zanzibar. Leo siku ya tarehe 12 Februari 2026 tumekusanyika hapa ikiwa ni kilele cha sikukuu au kuhamasisha siku ya Mapinduzi, siku ya tarehe 22 ni kilele cha siku ya Mapinduzi. Kwa hiyo vikosi vya ulinzi na usalama tuliona ni vema tukawa pamoja, tukajumuika sisi kama sisi sote tukafanya jambo ambalo litaashiria kidogo mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanahusiana na mapinduzi. Kwa hiyo tulikuwa na route march, lakini tulikuwa na show off, na baada ya hapo tumekaa pamoja hapa tukafanya kanyosha nyosha viungo kidogo, lakini kawaida ya maafisa na askari lazima tuwe na wakakamavu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mambo ambayo yanatufanya tuwe wakakamavu zaidi. Kwa hiyo mimi leo sio msemaji mkuu, nampisha kamishna wa polisi, yeye ndio msemaji mkuu wa mambo ya ulinzi na usalama katika Zanzibar yetu. Karibu sana.
Mimi naitwa Kamishna wa Polisi Kombo Hamis Kombo. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama hapa Zanzibar. Kama tunavyojua siku zote, siku inapofika tarehe 12 Januari huwa tunaadhimisha kilele cha sherehe ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hivyo safari hii tumekuja na aina hii ya kusherekea tukiwa kama vikosi vya ulinzi na usalama kwa pamoja tumejumuika na tukafanya route march na show force na baadaye tumefanya mazoezi. Hii kuonesha kwamba sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tuko pamoja. Nafikiri shughuli nyingi za kiserikali tunafanya pamoja. Kwa hivyo hata hii kwenye siku ya leo tumeona tumekuwa pamoja, vikosi vyote vimeshiriki. Na hii ni kuonesha kwamba linapotokea jambo la ulinzi na usalama huwa tunashirikiana. Hali ya ulinzi na usalama, tumemaliza mwaka, tunamshukuru Mungu kwa salama. Matokeo halifu kwa ujumla yamepungua kwa asilimia kadhaa, na tumeuanza mwaka mpya na mambo mapya, na tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kwa kushirikiana pamoja kwa yale yote ambao mapungufu tuliyaona kwa namna moja au nyingine. Tukiongozwa na mwenyekiti, tutakaa pamoja kuona hali ya usalama tunazidi kuimarisha hapa Zanzibar. Mimi niwape husia wananchi wa Zanzibar kwamba uhalifu haulipi, kwa hivyo wajiweke mbali nao. Tunataka wananchi wale ambao wanatekeleza au wanafuata sheria za nchi zilivyo na kujiweka mbali na uhalifu, kwa sababu unapofanya uhalifu ujue tu utakupeleka pabaya. Tumeshuhudia kuna baadhi ya watu ambao wakifanya uhalifu na ukawapeleka pabaya. Kwa hivyo haiwi sifa njema unapokuwa unajihusisha na uhalifu, ikiwa kama ni kijana au kama ni mzazi, kwa sababu ujue tu utaipatisha tabu familia yako. Kwa hivyo ni wasihi tu wananchi wafate sheria bila shuruti na hawatagombana na vyombo vyovyote vya sheria, lakini wanapokwenda kinyume, basi sheria inabidi ichukue mkondo wake. Kwa hivyo watapata stahiki kwa mujibu wa sheria.
Wakwezi na wakulima hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima. Wakwezi na wakulima Hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima. Kwa Bedi nenda, tunakutuma, tutashinda kwa nguvu zake Karima. Kwa Bedi nenda, kwenda kusema, tunakutuma, mapinduzi tutashinda lazima. Siku ya kwenda kwenye goma, Januari 11, tutalima. Ndio, ndio, Bedi kasema.